Ukiwashika, haki ya Mungu, hakuna jambazi, hakuna mwizi, hamna kubakwa hapa. Na mimi hakika Mheshimiwa Rais aliona, ndio maana hiki kitu akakitaka. Kwa sababu hii Baba wa Taifa alianzisha hiki kitu. Tano. Alianzisha kitu hii. Aliona, na yule mzee Mungu amweke mahala pema. Alikuwa anaona vitu vizuri vyote vya nchi hii akavianzisha. Sasa matokeo yake hapa katikati tukavuruga. Kaja Dr. Samia. Nani kama mama? Kasema yule dadangu hapa.
Tuendelee kuilinda amani na utulivu tulionao, amani isipotee. Ninyi ni vijana bado mna nguvu. Tumekaa hapa kwa sababu kuna amani. Amani tuliorisishwa na waasisi wa taifa hili, marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Abedi Amani Karume, walituachia tunu ya amani. Tuna wajibu wa kuendelea kuitunza. Ni wajibu wetu sisi kwenda kuitunza amani hii isipotee. Jambo lingine niwaombe sana sungusungu, pamoja na kazi tunayofanya ya ulinzi na usalama, niwaombe sana tutunze mazingira yetu, ikiwemo swala la kupanda miti.
Ni sungusungu ambayo iko karibu na serikali na serikali iko karibu na sungusungu. Ninataka kusema kitu kimoja. Kwa jinsi hii, kwa mahusiano na serikali pamoja na wananchi na wanasungusungu kwa ujumla, kwa uongozi wa rais wetu Samia, tukienenda hivi na tukawa kwa ukaribu namna hii, tutaijenga nchi yetu. Hebu tulishangilie hiyo. Sungusungu kama sungusungu, ninawasihi nendeni pale mnapokaa mkakae na jamii kwa ukaribu, ili mpate kuwa na uongozi ulio bora. Lakini pia mkawe karibu na serikali yenu inayowaongoza na kuangalia sheria inasemaje katika mapito yenu mnayopita, na kuhakikisha hali ya usalama na hali ya usawa kwa pande zote.
Wale wa sungusungu, makamanda, watemi wakiomba gari la doria wapewe, na jeshi la polisi tushirikiane na sungusungu katika kufanya doria. Haya mengine ya utumiaji wa nguvu yote hayatakuwepo. Lakini nimepita kule kata ya Choo na Ushetu, nimesikiliza kero za sungusungu. Wananiambia, afande, mapolisi wako tukikamata tukipeleka tu kituoni, mtuhumiwa anaachiliwa, kama liloliongea yule mama mtemi. Nikawaambia jeshi la polisi sasa hivi tumebadilika, tunafanya kazi kwa weledi, tunafanya kazi kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni, lakini si kwa kuonea wananchi. Lakini tunashirikiana na ndugu zetu wapendwa kabisa hawa sungusungu. Na wengine wakaniambia tunavamiwa, sisi hatuna silaha. Nimewaelekeza ma OCD kwamba matukio yanapotokea tuwe karibu na viongozi wa sungusungu na hawa sungusungu kwa ajili ya utoaji wa taarifa. Lakini hapo napo wakaguna sungusungu wangu akasema tukiwapa taarifa polisi mnasema kweli si kweli? Bado niwaambie kupitia dhana ya ulinzi shirikishi polisi jamii, sungusungu niwaombe na viongozi wenu muendelee kulipa jeshi la polisi ushirikiano na sisi.
Kasema nataka watu wangu wanania wasalama wa Samia. Sisi wa Samia, pelekeni salamu zetu kwa Samia kwamba wale wasalama wako sungusungu wako wapo na wako hapa. Tumekuja hapa kusikiliza, tumekuja hapa kuelewa, tumekuja hapa kuungana na Mama Samia. Wasalama tunafanya kazi nyingi kidogo, alafu nikishamaliza hapa siongei tena. Ya kwanza ni ulinzi. Sisi tunashirikiana na jeshi la polisi.
Na vyombo vyote vya usalama. Kazi yetu ni kuhakikisha amani na usalama wa mazingira yetu, kufuata haki, kurekebisha maeneo ambayo ni korofi baina yetu na jamii yetu, ili kusudi tuweze kuendesha taifa letu na jamii yetu kwa usalama. Ndio kazi.
Katika marais 100 duniani, Daktari Samia Suluhu Hassan naye ni bora katika marais 100 duniani. Mtemi, kwa heshima yako na ridhaa yako, nikiwa kama mlezi wa sungusungu, ninawaomba wana usalama tulidhie Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aitwe mama wa taifa. Aitwe mama wa taifa. Rais wa kwanza mwanamke. Nimesema hapa mabilioni, mabilioni. Kuna sehemu nilisema milioni. Nani alishawahi kuona hata bilioni 1? Milioni 500, milioni 500, mabilioni, mabilioni, matrilioni. Sisi wana usalama wa mkoa wa Shinyanga na mikoa yote, kwa ridhaa yako Mtemi, ninaomba tulidhie Daktari Samia Suluhu Hassan aitwe mama wa taifa la Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba tumshangilie rais wetu. Mama wa taifa oye! Mama wa taifa oye! Mama wa taifa oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mnabariki.
Juzi kwamba hili jeshi ni jeshi ambalo ni lazima akubali asikubali. Kama wewe unaitwa ni mwana sungusungu, mwana usalama, lazima tuangalie kwamba amri jeshi mkuu ni nani. Amri jeshi mkuu wa majeshi yote katika nchi hii ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwangalie mwenzako.
Kanuni na taratibu za sungusungu, mtu akionekana ana doa, ana tatizo, lazima aadhibiwe na awekwe pembeni.
Halo.
Banani
Halo, halo.
abashosha ng'ombe. Nataka niseme hivi, tuko hapa kuhakikisha sungusungu imesimama inafanya kazi, kwa sababu huko nyuma ilikuwa imeenda likizo. Lakini ilikuwa imeenda likizo kwa sababu gani? Nitahitaji mniambie ninyi wenyewe wana sungusungu, alafu baadaye nikatoe tamko la mwisho. Tuna mkuu wa wilaya ambaye yuko vizuri, tuna mkuu wa mkoa ambaye yuko vizuri, tuna RPC ambaye yuko vizuri, tuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako vizuri ambao hawana longolongo. Sisi sungusungu ni watu wa kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Huwa hatupigi debe kutafuta nafasi za sungusungu, huwa tunasimama, wananchi ndio wanaofahamu.